Tulipewa na Mungu aliyeviumba vyote. Kwa ni lazima tuyajue mambo yanayoipata nchi yetu, na tunapoyajua tuna uwezo wa kusimama katika eneo ambalo Mungu anatutaka tusimame. Tafakari ya jioni ya leo kwa habari ya maombi yetu, tunaenda kutafakari ujumbe unaosema naliangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa. Tunaenda kuangalia ukiwa wa nchi. Pakiwa na ukiwa kinatokea kitu gani? Pakiwa na ukiwa kunafanyika nini? Watoto, tuko kanisani, kile ambacho tumeelekezana jana ni cha kimungu, lakini kama Mungu anataka kutudai damu zenu, mimi naona wazazi tuko tubadilike. Bwana asifiwe. Yaani ule uzembe uzembe tuliokuwa nao tutakuwa tuuache. Yaani humu mboko lazima zitatembea. Yaani mkawa watoto mnatoka toka nje ovyo ovyo, mnakula viboko tena vya kutosha. Yaani ukifika kanisani lazima mtoto utulie, sio unazula zula ovyo wote. Ukishakuja mtoto kanisani, wewe ni wa kanisani. Kwa kama unafikiri mama yako anapokuachaga na babako huko, hapa utalaululiwa tu, kwa sababu tumeshagundua tunavyowaacha watoto, watoto wanakuwa wapagani. Kanisa, unanielewa? Hilo eneo limemuuzi sana Bwana. Bwana Yesu amekasirika sana juu ya hilo eneo. Yaani sisi wazazi tumeonekana mbele za Bwana ni waovyo kwa ajili ya watoto wetu, si unanielewa? Yaani alichokiona humu ndani Yesu sio kizuri juu ya watoto wetu. Kwa lile ungamo letu lile, anataka aone kila mzazi anamshika mtoto wake. Tunaelewana? Na wakiisha kuja hapa, mzazi mkuu ni mchungaji. Kama wewe mtandikaji bakora huko, hapa atatandika, atakula viboko. Yaani wale waliozoea tunaabudu wanatoka nje, nitakuwa nao. Yaani utashangaa narudi hapa na machozi, kala viboko vya kutosha, yaani vya kutosha. Na wazurulaji ovyo watakula mboko. Yaani hapa kanisani ni zaidi ya Ikulu. Ikulu wanazurulaga watoto. Ulishaona Ikulu wanazurula watoto? Kituo cha polisi, mahakamani, kituo cha polisi, Ikulu, hivyo vyote kanisani. Kanisa ni zaidi ya hivyo vyote. Tunaelewana wana wa Mungu? Kanisa ni zaidi ya Ikulu. Ndio maana angalia Mungu alivyo ajabu. Ufalme wowote hauwezi ukaipita nyumba ya sala. Nyumba ya sala ni zaidi ya ufalme wa namna yote, kwa sababu nyumba ya sala inawakilisha ufalme wa Mungu, na ndio maana Mungu anawatuma watumishi kwenda kuwaonya watawala. Si mnanielewa? Hakuna hata siku moja mtawala alienda kumuonya kuhani.
Kwa hiyo hiyo nidhamu tumeshaelekezwa na Bwana, lazima kwa watoto wetu, lazima wajue hapa ni kanisani, ni nyumba ya sala. Na ili ujue Yesu kwa habari ya kanisa sio wa kawaida. Aliwafanyaje Wayahudi kule? Alikamata kamba, alitengeneza kamba kikawa kiboko, alitandika watu kanisani. Si mnanielewa? Alitandika watu, pindua meza, tupa matakataka yao kule. Akawaambia kanisani ni nyumba ya sala, sio pango la wanyang'anyi. Kwa watoto wanaolelewa hiko kilezilezi, kiovyoovyo, mnawafanya wanakuwa kanisani panakuwa kama pango la wanyang'anyi. Sasa Bwana ameshatuonya. Mimi mchungaji sina damu ya kulipa kwa ajili ya mtoto wangu, sina. Wewe mwenzangu nayo. Jana amesemaje Bwana? Jana Bwana amesemaje kwa habari ya damu za watoto wetu? Atazitaka? Wewe unayo? Kwa hiyo ni lazima tubadilike jumla, na Bwana wetu Yesu aheshimiwe kuanzia wazazi mpaka watoto na mimba kwa jina la Yesu. Sio tunaondoa Mayezebeli, ndio yanaingia mamiungu ndani ya watoto wetu. Watoto wanakuwa wapagani, watoto viburi na maroho mengine ya uasi. Hapana, lazima tubadilike. Hapa hata fimbo zitatembea, tutalaluana. Yaani tutacharazana fimbo bakora za kutosha. Lazima kile Bwana alichotujulisha lazima twende nacho. Kanisa, unanielewa? Lazima tukifanyie kazi sisi wenyewe. Lazima. Na ukiona Bwana amekileta kitu, ameleta kama huo ufunuo, sikiliza nikwambie, ameona tunaweza kufanya na kushinda. Kanisa, unanielewa? Ameona tunaweza kufanya na ku. Sasa yule asiyeweza, anayesema hawezi, maana yake anamfanya Mungu kuwa muongo. Tangu ametuumba wanadamu, Mungu hajawahi kusema uongo na hatasema uongo milele. Mungu ni kweli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiona ametupangia utaratibu juu ya watoto wetu, ameona tunaweza kuwafanya watoto wakawa na adabu kanisani, wakamsikiliza Mungu vizuri, wakatembea na sheria ya Mungu vizuri, hata huko mashuleni na popote na majumbani, na wakawa watii. Kanisa, tunaelewana? Kwa hiyo sasa nimesha kutangazia kwamba mboko yaani hapa kanisani viboko lazima vitapita. Halafu lazima tutaonyana na watu wazima. Maana Biblia imesema tuonyane kila kuitwapo leo, ili mmoja asifanywe moyo mbovu wa kutokuamini. Watoto watakula mboko kwa sababu Biblia na imesema. Usimnyime mtoto wako mapigo kwa sababu utamwokoa na kuzimu. Ni Biblia hiyo. Usimnyime mapigo kwa sababu utamwokoa na nini? Kwa hiyo lea mtoto wako kama yaiviza linaenda kuzimu. Lea mtoto wako kama yaiviza anaenda kuzimu.
Kuna watoto kuzimu wengi, wengi wapo kuzimu, wanalia, wanateswa. Au sisi tunacheza na watoto, tunawachia. Na ndio maana Biblia imetoa mwongozo mkubwa juu ya watoto. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hilo eneo ni wajibu wa kila mlezi na kila mzazi, ni wajibu wetu kuwalea watoto wetu katika njia iwapasayo. Ni wajibu wa kila mzazi na mlezi. Tunaelewana kabisa? Yaani tangu jana sisi ni wengine, tangu jana sisi ni watu wapya. Kwa habari ya malezi ya watoto wetu ni watu wapya. Kwa hiyo kama wewe nyumbani kwako mpigi bakora, atakandamizwa hapa kanisani bakora za kutosha, na lazima watafutiwe eneo lao watoto, eneo lao la mafundisho yao, hasa Sunday school ya kwao. Lazima kama sisi eneo tunalo, na wao lazima wawe na eneo lao. Bwana asifiwe. Ili tunyooshane vizuri, ili tunyooshane vizuri, lazima watoto wawe na namna hiyo ya kumjua Mungu wetu. Kwa hiyo eneo wote lazima tulifanyie kazi ili twende sawasawa na Mungu anapotuagiza. Kama nilivyokutajia, ujumbe wa jioni ya leo unahusu nchi kuwa ukiwa. Ukiwa ni jambo baya lenye mateso ambayo sio mazuri na ni mabaya. Haijalishi ni ukiwa wa namna gani, lakini ukishasemwa ni ukiwa ni kitu kibaya. Sasa ukiongelewa ukiwa wa nchi ndio mbaya kweli kweli. Tuanze kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Ujumbe wangu unakamatwa na huo mstari wa pili, unasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, yaani ilikuwa haina kitu, haina jiwe wala mmea wala chochote wala ardhi haikuwepo, ilikuwa ukiwa. Nchi ilikuwa ukiwa. Kwa nini Mungu anatufundisha neno hili katika maombi ya kuiombea nchi yetu ya Tanzania?
Inapofika wakati wanadamu wanamkufuru Mungu na kuviabudu vinyago vyao vya baba zao na masanamu na uzinzi sijui na makusimu na matakataka ambayo wamejitengenezea, wazo la Mungu huwa linarudi hapa kwenye ukiwa. Wanapofanya watu dhambi za mfululizo na kuendelea bila kumwogopa muumba wao, moja ya eneo Mungu analikumbukaga kwamba nchi ilikuwa ukiwa, kwa nini sifanye kuwa ukiwa? Manake ukiwa hakuna cha ndege, hakuna chochote. Ukiwa ni hamna kitu kinachomsumbua. Uovu wa wanadamu katika nchi unamfanya Mungu anakumbuka huu ukiwa, hapakuwepo na mtu. Na Mungu kutuleta duniani hakutuleta tufanye dhambi, hakutuleta tuiabudu miungu, hakutuleta tuishi maisha tunayoyataka. Alituleta tuishi maisha anayoyataka. Dhambi zinaifanya nchi inakuwa ukiwa. Tanzania inakuwa ukiwa kwa sababu ya dhambi na maovu yaliyojaa, na haswa eneo kubwa ni watu kuwa wabinafsi na wagumu wa mioyo na wapenda ibada za ushirikina na maibada ya nyota na mwezi na masanamu yameiharibu nchi. Tanzania iko vibaya. Hali ya Tanzania ni mbaya, iko mahututi. Tanzania inapumulia gesi kwa sababu ya dhambi. Uovu umekuwa mwingi, ubaya wa wanaoikalia nchi umezidi. Kwa hiyo ukiwa wa nchi, nchi kuwa ukiwa ni jambo baya sana sana, ambalo sijui utalia kilio gani Mungu kuondoa ukiwa, kwa sababu akisha alikusudia Mungu neno lake kulileta katika nchi ni lazima litimie, nalo litafanikiwa, kwa sababu uovu usipotubiwa na Mungu akalitoa neno la msamaha, haiwezekani. Yaani kipigo lazima kije. Hii namna iliyoonekana Tanzania ni ile namna iliyokuwa inaonekana wakati wa Nuhu. Watu walikuwa nakula na kunywa, wakioa na kuolewa, wakiishi maisha yao wanaona sawa tu, lakini dhambi zilizidi duniani, uovu mpaka ilifika Mungu akagairi, kwa nini nimemfanya mwanadamu?
Aje aishi. Yaani kuja duniani ni fursa nzuri tumepewa na Mungu. Anachotukusudia ni kikubwa kuliko, lakini tunayomtenda yaani ni mabaya kweli kweli. Kwa hiyo ukiwa ni kutokuwa na kitu, na haya ndiyo yanayoitamkia Tanzania. Mungu analeta neno la ukiwa kwa Tanzania. Tangu tumeanza maombi, maneno ninayoyaona kwenye Biblia yaani kwangu ni mageni kabisa, na ananiambia ni ya nchi yako, ni ya Tanzania. Unapopewa neno unatamani sijui ungemwambia nani, yaani tafasiri inayokuja, yaani unatamani ungekuwa kama si malaika, una mabawa, ni chombo cha namna gani cha kuwaambia Watanzania wote wapate kushtuka, waelewe kwamba majira tulionayo sio majira ya kawaida, ni majira mabaya mno, ni ya hatari mno. Nchi iko vibaya, uovu umekuwa mwingi kama bahari, na hakuna muda wa kupunguza. Kila kunapokucha unaongezeka. Huyu anatamani rushwa, huyu anafanya uzinzi, huyu anaenda kuloga, huyu anaenda kuzimu, anafanya huyu mikataba na filimasoni, huyu anachukua hela za moto, mambo mabaya. Huyu anatoa mtoto wake kwa ajili ya mali na fedha, kwa ajili ya dunia. Utafikiri dunia ni nyumbani kwake. Huyu anafanya ibada za wafu makaburini ili apate vyeo, aongezewe cheo, kana kwamba cheo ndiyo Mungu. Ni uovu kwa kwenda mbele. Kweli imefinywa kwa sababu uovu umekuwa mwingi. Kweli haionekani, unaonekana uovu. Nenda barabarani, wanawake wanavaa uchi, wako uchi, wanaume wenyewe wanaonyesha makalio, sio Sodoma na Gomora hii. Suruali wameshikilia mkononi, wakati Mungu alitoa maelekezo. Ndiyo mtengeneza nguo wa kwanza ni aliyetuumba. Suruali ina mkanda, inafungwa, sketi na mpira, gauni lina namna yake. Lakini leo huko ovyo ovyo, watu wanaiga mamitindo ya kuzimu, wanayaleta mtaani. Nchi inakokwenda ni kubaya, tunakoenda ni kubaya. Kwa hiyo ukiwa umekusudiwa kwa kiwango kikubwa Tanzania, na ni ukiwa wa nchi ya Tanzania, imekusudiwa mabaya. Kama ni kufinyangwa, Ya uovu. Uovu umekuwa mwingi sana, rushwa iko kila kona, madhabahu za nyoka ni nyingi, madhabahu za nabii wa uongo zimejaa, madhabahu za mnyama ziko nyingi, madhabahu ya Yezebeli ziko nyingi. Watu hawana hofu. Za malkia wa mbingu zimejaa Tanzania, madhabahu za nyota na mwezi zimejaa Tanzania. Ni uovyo uovyo, ni kuinajisi nchi imenajisika, imeshindwa kuistahimili uovu watu naoikana, na ndio maana hayo majanga yanaendelea, hayajasimama, yanaendelea. Onyo zimetolewa na ole nyingi, maonyo ya Mungu yametolewa mengi. Amewatumia watumishi mbalimbali, wanaume na wanawake wametumiwa kuionya Tanzania juu ya uovu wake, lakini wamegoma. Watanzania wamegoma, wamekataa kuacha uovu. Kwa hiyo wamejiandikisha kwenye wakati wa ukiwa. Watanzania wamejiandikisha kwenye majira ya kisasi na kipigo ambacho wa kutuponya hayupo. Mahali ambapo Bwana Mungu aliyeumba mbingu na nchi atageuza kisogo, sio mahali pa kawaida, ni pabaya kweli kweli. Mungu akitamka kugeuza kisogo kwa nchi wakati wa mabaya, maanake hakutakuwa na msaada, na ndiyo maana anatangaza sasa, ukiwa na masikio maanake usikie na kuomboleza. Tuko kwenye wakati mbaya, tuko kwenye wakati mgumu, tuko kwenye wakati ambao tusipokubali maagizo ya Bwana Mungu wetu haiwezekani, haiwezekani, kwa sababu kanuni ya Mungu ni ile ile. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, ukikataa na kuasi utaangamizwa kwa upanga. Kanuni yake ni ile ile. Hutaki kukaribia kusemezana na Bwana akwambie makosa yako utubu, hutaki. Umekaa tu unazurura, unaona ni sawa, na yeye anasubiri saa ya msiba wako, saa ya mateso yako, anasubiri. Unapolia kutaka msaada, na yeye atakuwa anakucheka na kukusiaki, atakuwa na dharau kama walivyochekwa watu wakati wa Nuhu, ndivyo taifa la Tanzania litakavyochekwa na Bwana wakati wa kipigo ambacho hakina muda mrefu.
Wa Bwana wote waliotumwa, kwamba laiti tungejua tungeziamini zile habari, lakini watakuwa wamechelewa. Ni sawa na wale walioenda kuzimu, walipewa maonyo duniani na watumishi wa Bwana Mungu waachane na mitindo ya dhambi. Ukiwaona wanavyotembea wanaringa, yaani kana kwamba dunia ni ya kwao. Mashetani yamewafanya wameharibu njia zao. Sikiliza nikwambie, kama utakubali neno hili na kujitiisha, huwezi kupona saa hiyo, kwa sababu anayekuja kutoa hukumu sio mwanadamu, sio mchungaji wako, ni Bwana Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Huyu anayesema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi ndiye mtoa adhabu kwa Tanzania. Kwa hiyo ole wako mwanadamu unayokaa Tanzania na bado hujakubali, uko wakati wa hukumu. Kinakuja kilio ambacho sidhani kama utasalimika. Haya yaliyokusudiwa ni magumu. Hizi jumbe hata napopewa, napewa katika hali ya mauguo kweli kweli, napewa katika hali ya kuogopa kweli kweli. Yaani unaona neno Mungu anapoliongea, unaona linakoelekea kwamba unalihubiri, lakini hawa watu wenyewe hawako sawa. Yaani neno linakuja na kilio. Kitabu cha Yeremia, Yeremia 4 mstari wa 23 hadi 28. Yeremia 4 23 mpaka 28. Biblia inasema, naliangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa, haina watu. Na niliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru. Naliangalia milima na tazama, ilitetemeka, na milima yote ilisogea huko na huko. Nikaangalia na tazama, hapakuwa na mtu hata mmoja, na ndege wote wa angani wamekwenda zao. Nikaangalia na tazama, shamba lililozaa sana limekuwa ukiwa, na miji yake yote imekuwa imebomoka mbele za Bwana, mbele za hasira yake kali. Maana Bwana asema hivi, nchi yote itakuwa ukiwa. Sijui utawaambia Watanzania kitu cha namna, si kama watakuelewa. Nchi yote ya Tanzania itakuwa ukiwa. Wakiona magari, majumba, manini, wanaona la si ndio hizi.
Lakini sitaikomesha kabisa. Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza na mbingu zitakuwa nyeusi, kwa sababu mimi nimeyanena haya na kuyakusudia, wala sikujuta, wala mimi sitarudi nyuma niyaache. Niona hiyo kazi. Ukiwa aliyokusudia Bwana juu ya Tanzania, amesema hatarudi nyuma. Maana yake ni lazima atende. Yaani nitakiwa barabara hizo zote zinafungwa, barabara zote zitakuwa zifungwe, watu wasitembee, waanguke chini walie. Mambo yote walie mpaka wafungwa magerezani na wafunge shule zote, hakuna kwenda. Ilitakiwa waambiwe na wao wafunge. Tuomboleze, nchi yetu haina mbadala. Tanzania haina mbadala, ni ya pekee, ni ya namna yake. Nilikuwa naangalia madini ambayo hutayapata kwenye nchi yoyote ya uumbaji wa Mungu, yapo Tanzania, yanaitwa Tanzanite, yana rangi ya buluu kama kitu ulichokalia, mazuri, lakini ukiwa unaokuja unaharibu yote hayo, kwa sababu wanadamu sio wa kweli, wamejaa viburi, wamejaa ushirikina na uchawi, wanajivunia majini, wanavifuga viumbe ambavyo Mungu hakusema tuishi navyo. Wanafuga viumbe vilivyolaaniwa na Mungu, wanaishi navyo, wanafuga mapepo. Tunakoenda ni kugumu. Laiti wa Tanzania wangelielewa, wangeshikamana na uongozi wao na utaifa wao na kukubali kutii sauti ya Bwana Mungu wa majeshi aliyeumba mbingu na nchi, labda Mungu angesikia, labda Mungu angesamehe. Tungefanya kwa pamoja, hata kwa hizi siku chache ambazo sisi tunamaliza. Kama anavyoeleza mstari wa 28 pale, kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza. Tuko mahali pabaya sana, pabaya.
Yaani neno gumu. Kati ya maneno magumu, haya ndio maneno magumu haya. Haya maneno ni ya nchi yote ya Tanzania yote, na uongozi wote na taasisi zote. Kiwaangalia Watanzania wanavyojivunia, wanajivunia vinyago, wanajivunia upepo, wanajivunia vitu ambavyo sio mpango wa Mungu. Alafu maji yakimwagika ndio wanaanza kusema hey, yule mtumishi yule alikuwa mkweli. Yaani wana mawazo ya kipumbavu, yaani wana mawazo ya kitoto. Yakiisha mwagika maji eti ndio wanagundua, kama wakati wa Nuhu. Na waliambiwa yote, waliambiwa na Mungu hukumu yao imeshafika, na waliambiwa kupona kwao. Leo Tanzania kupona kwake ni toba kwa Yesu. Hawataki, wanalinga. Hata kusikia wanasikia wengine. Walokole hao wamechanganyikiwa, walokole hao tunaambiwa tunataka hela, yaani tunahubiri tupate hela. Aliyekudanganya injili ni biashara na Biblia inasema injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Injili sio biashara, sio mali. Injili sio pesa. Kanisa, unanielewa? Acha maneno ya waongo wanaofanya injili kama pesa, kama biashara, na wao wana hukumu yao. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Na kushuhudia mbele za Bwana katika madhabahu hii, hata sasa tumepata neema ya kuwepo mpaka leo ni kwa sababu ya Injili. Nakwambia kweli, haijalishi akili zako zigome, mawazo yako yakatae, imani yako ikatae, lakini nakwambia leo mpaka tunapewa maneno ya kuingia kwenye maombi ya toba kwa ajili ya taifa la Tanzania ni kwa sababu ya Injili imetufanya kuwa hai. Maadui zetu kama pasingekuwa na Injili wangetumeza hai, yaani tungepotea. Hata hii miaka tuliyofika wala tusingefika, lakini Injili imetusaidia, imetusimamisha. Ndiyo inayosema taifa liomboleze kwa ajili ya ukiwa uliokusudiwa. Ni ukiwa wa ajabu sana, ni ukiwa wa ajabu. Alafu nashangaa ule muda wa matukio, wale waliokuwa na ngoma, waliokuwa na kiburi, waliokuwa wanasema walokole wanahubiri haya ili wapate hela, unashangaa ndio wanakuomba msaada. Tena wanakuita kabisa, mtumishi wa Mungu nisaidie, mchungaji nisaidie. Bwana nakuuliza, wakati nimekupa neno uwatangazie, walikuwa tayari kutii? Walikuwa tayari kunisikia? Na nimesha kwambia Hasira ya Bwana ambayo imeshamwagwa na imekusudiwa ni kali na ni mbaya kwa taifa la Tanzania, na tumeileta wenyewe. Hasira ya Bwana juu ya taifa la Tanzania tumeileta wenyewe, kwa sababu milango ya uovu imefunguliwa na Watanzania wenyewe. Uovu umekuwa mwingi kama bahari. Pana mambo mabaya sana Tanzania, pana mambo machafu sana Tanzania. Kumekuwa na uovu mwingi sana Tanzania kwa sababu ya watu kumwacha Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na kugeukia vinyago na masanamu na manyota na mamwezi na maibada ya mashetani yameifanya Tanzania inakwenda kuwa ukiwa, inakwenda kuangamia. Tuliwaambia hata matendo ya nyuma, tuliwaambia Watanzania, lakini waligoma, ila mshahara walipata. Sasa hili linalokuja ni zaidi ya wale walioondoka, na ni ubishi ule ule, ugumu na kiburi kile kile. Ukimwangalia mwanadamu anachojivunia hukioni. Ezekieli 38:20-23. Ezekieli 38:20-23. Hata samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa kondeni na vitu vyote vitambaavyo juu ya nchi na wanadamu wote walio juu ya uso wa nchi watatetemeka mbele za uso wa Bwana, mbele ya uso wangu, nayo milima itatupwa chini na magenge yataanguka na kila ukuta utaanguka chini. Nami nitaita upanga uje juu yake katika milima yangu yote, asema Bwana Mungu. Na upanga wa kila mtu utakuwa juu ya ndugu yake, nami nitamhukumu kwa tauni na kwa damu, nami nitanyesha mvua ifurikayo, mvua ya mawe makubwa sana, na moto na kiberiti juu yake na vikosi vyake na watu wa kabila nyingi walio pamoja naye. Nami nitajitukuza na kujitakasa na kujidhihirisha mbele za macho ya mataifa mengi, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Ona, hizo ni siri ambazo Mungu anafunua juu ya silaha zake. Ndio maana nakwambiaga Mungu amevifanya vitu mara mbili. Ninakwambiaga wewe na kutambulishaga wewe ufahamu. Sasa hapa ndo anaonyesha kama kuna mawe hayo unayoyaona hayo, kuna mawe ambayo hayaonekani, ni silaha zake, sio hayo. Kanisa, unanielewa? Kama unaujua upanga, Na yeye ana upanga ambao hauonekani, ni silaha yake. Ana vita vinakuja kwa sababu ya hasira aliyo nayo, hasira kali. Laiti Watanzania wangeangalia haya, yaani laiti wangeangalia, yaani hata hii miguu sidhani kama ingetembea, sidhani, sababu hasira ya Mungu akiamua kuunguruma mpaka hayo majani hayo yanakuua. Hayo majani unayokanyagaga hayo, Mungu akiamua kufanya jambo lake unakufa kwa sababu ya kuliangalia jani tu. Yaani silaha za Mungu ziko kila mahali. Huu umeme huu ni silaha ya Mungu. Yaani unaona hii taa hii inawaka, inawaka ili kumulikia, lakini unapofika wakati wa hasira yake haiwi taa, inakuwa ni silaha ya Mungu kumpiga mtu. Hayo magari unayoona watu wanaendesha hayo ni chombo ambacho kana kwamba ni mtu, kama ni mnyama. Yaani hayo magari yanakuwa kama mnyama. Yaani nashangaa hiyo mikanda inakufunga, mkanda tu umefunga ili usitikizie kwenye steering, unakufunga wenyewe, unaanza kujivuta. Yaani nashangaa mtu amekatika tumboni. Ah, amekatika. Ule mkanda kimekuwa kama kisu. Kiwiliwili kimebaki cha huku na kifua na chenyewe. Yaani Mungu ni wa ajabu. Na watu hawaogopi. Yaani hawaogopi. Walivyo na mioyo mibaya hawaogopi. Ndio wanasema tunataka tuone. Yaje tuone. Tumalizie Zekaria 1 mstari wa 2 hadi wa 6 tuende tukaombe. Zefania 1 mstari wa 2 mpaka wa 6 tuende tukaombe. Nitavikomesha kabisa vitu vyote visionekane juu ya uso wa nchi, asema Bwana. Nitamkomesha mwanadamu na mnyama, nitakomesha ndege wa angani na samaki wa baharini, na hayo makwazo pamoja na wabaya, nami nitamkatilia mbali mwanadamu asionekane juu ya uso wa nchi, asema Bwana. Nami nitaunyosha mkono wangu juu ya Yuda na juu ya watu wote wakao Yerusalemu, nami nitakatilia mbali mabaki ya Baali yasionekane mahali hapa, na hilo jina la Wakemari pamoja na makuhani na wale waliosujudia jeshi la mbinguni juu ya dari za nyumba, na hao waabuduo waapao kwa Bwana na kuapa pia kwa Milkamu, na hao waliorudi nyuma na kuacha kumfuata Bwana, na hao wasiomtafuta Bwana wala kumuulizia, ni kukatilia. Anaenda kutukatilia. Yaani kwa nchi, yaani hata bunge litakiwa liahirishwe. Sijui mtu angekuwa na ziara kwenda kwenye nchi gani anaahirisha. Haya ndio ilikuwa maneno ya kuomboleza.
Vyombo vyote vya habari, hii injili ambayo unaisikia, vilitakiwa vyombo vya habari ya taifa ya Tanzania vyote vyote visikie, vitoe sauti, hata mitandao ya kijamii yote ya Tanzania ilitakiwa iongelee hizi habari, ili watu wajulishwe nchi yao inakwenda kuwa kitu gani, aliyeiumba Tanzania anaenda kufanya nini, anaenda kukatilia mwanadamu na mnyama. Tuona hapo mwisho naongelea mamiungu, hayo yote naongelea mamiungu, mitakataka hiyo ya mbinguni, hiyo ya wanaabudu si nyota si za mbinguni, si ni matakataka yamejaa Tanzania, ni kelele za kuzimu. Tumepewa nafasi ya kuomboleza, na ndio muda wetu wa kuomboleza. Unatamani hata Iringa yote ingekuwa hapa, lakini Mungu amekupa nafasi wewe na mimi tusimame mahali palipobomoka kwa namna yake. Kanisa, unanielewa? Simama kwa miguu yako. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishwi, nikufananishe.
Fananishe na nini Bwana?
Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishwi. Nikufananishe na nini Yesu? Nikufananishe na nini Yesu? Nikufananishe na nini Yesu? Na kumbe wewe haufananishwi, nikufananishe
Fananishe
na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishwi. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishwi, nikufananishe
na nini Bwana?
Yesu.
Fananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishwi.
Kama ulivyosikia maneno ya mafundisho ya jioni ya leo, ni kitambo kidogo sana kimebaki. Tanzania inaenda kushuhudia jambo ambalo halijawahi kutokea. Wewe umejulishwa, tunahitaji kuomboleza. Naomba tuomboleze wote, tuombe wote, wamama, watoto, Vijana wa baba, tuingie kwenye maombi wote, twende mbele za Bwana katika jina la Yesu kama tulivyoelekezwa. Oh Bwana, uovu wetu umetufikisha pabaya. Tumefika mahali pabaya juu ya nchi yetu. Tusipojali haya maneno, tusipokubali kufungua masikio yetu na kusikia hatari iliyoko mbele yetu, atatuponya nani? Kilicho mbele yetu ni kibaya. Bwana, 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 tuko vibaya Bwana, tuko vibaya Bwana, tuko vibaya Bwana, tuko vibaya Mwokozi, tuko vibaya Mwokozi wetu, tuko vibaya Mwokozi wetu uliye hai. Tunahitaji msaada Bwana, maana umeshatujulisha kinachokuja ni ukiwa na utupu, ni ukiwa na utupu wa nchi yetu. Unaenda kuipata, unaenda kuipata nchi yetu. Baba, Baba, tusipoyajali maneno yako tutapataje kupona? Tutapataje kupona? Yesu, tutapataje kupona Bwana? Tutapataje kupona Bwana? Sisi wa Tanzania tutapataje kupona Bwana? Na wewe ndiye uliyeumba mbingu na nchi, ndiye uliyeziumba mbingu na nchi Bwana.
Bwana, maovu ya baba zao.
Maovu yamekuwa mengi juu ya Tanzania. Tumetenda dhambi, tumefanya ukaidi, maovu yamekuwa mengi juu ya taifa letu.
Jemedari wangu Bwana Yesu, tumekutenda dhambi wewe, jemedari wa vita, tumeacha njia tumeweza kutengeneza jemedari wa vita,
Baba, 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 Baba,
jemedari wa vita,
tunakuita kwa maombolezo, kwa maombolezo ya ukiwa wa taifa la Tanzania.
wakaidi, maana mbuzi ana tabia ya tumekuwa wakaidi Bwana Yesu, tumekuwa
Maana umesema watu hawatakuwepo.
vita, tumekuwa wakaidi jemedari wa vita,
Oh Baba,
tukapanda tukatengeneza, tukachonga marika, tukachonga,
oh Baba, oh Baba, nakuita Baba,
lakini hizo
nakuita Baba, nakuita Baba, nakuita Baba, nakuita Baba, nakuita Baba.
jemedari wa vita wa rehema, wa rehema, wa rehema,
Hali yetu ni mbaya, hali yetu ni mbaya, tuko vibaya Bwana.
Bwana Yesu,
Watanzania tuko vibaya, tuko vibaya Watanzania, tumekutwa na mambo mabaya, tumekutwa Na uovu, tumekutwa na miungu iko mingi, mpaka makanisani wameingia miungu kwenye nyumba yako.
kumbuka Kutoka 20 mstari wa 4
Ee Mungu, tunaponaje kwa watoto wetu? Tunaponaje kwa mama wetu? Tunaponaje kwa baba zetu? Tunaponaje kwa vijana maushoga? Tunaponaje? Mabinti zetu wamekuwa wasagaji, tunaponaje? Baba, waabudu sanamu wamekuwa wengi, waabudu nyota na mwezi wamekuwa wengi, wanaofuga majini wamekuwa wengi. Baba,
Hiki ni kizazi kilicho
Baba, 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 tunaponaje? Tunaponaje? Tunaponaje Baba? Tunaponaje? Tunaponaje Baba? Tunaponaje Baba? Baba, tunaponaje? Uovu umekuwa mwingi, uovu umekuwa mwingi ndani ya taifa langu la Tanzania. Dhambi zimekuwa nyingi, mapepo yamekuwa mengi, majini yamekuwa mengi, uchawi umekuwa mwingi, rushwa imejaa kila kona, uzinzi umetapakaa, mambo mabaya, zinaa. Baba, Baba, nakuita, umesema nchi kaomboleze, ukiwa umekusudiwa, ukiwa itabosi, ukiwa umekusudiwa, umekusudiwa, ukiwa na umesema utajuta, umekusudia hautarudisha tena nyuma, shauri lako hautabadilika Bwana, ukiwa umekusudiwa, ukiwa Baba wa taifa langu na nchi yangu Tanzania, ukiwa ninaomboleza, ninaomboleza mimi juu ya ukiwa wa nchi yangu Tanzania, ninaomboleza Bwana, ukiwa, ukiwa wa nchi yangu, ukiwa wa taifa langu Tanzania, ukiwa wa watu wangu wa Tanzania, naomboleza, naomboleza, naomboleza ukiwa litarabababa. Omboleza kanisa, omboleza watoto, omboleza wababa, omboleza vijana, omboleza watoto, omboleza, omboleza. Ukiwa ni kitu kibaya, omboleza. Ukiwa wa nchi ni kibaya, kanisa omboleza, tuomboleze ukiwa wa nchi yetu ya Tanzania, ukiwa wa watu wetu wa Tanzania, ukiwa, ukiwa, tuomboleze kwa Bwana. Ninaomboleza Baba, ninaomboleza mwaminifu juu ya ukiwa huu, juu ya ukiwa huu Bwana, nakuita Bwana, nakuita Bwana, nakuita Bwana, nakuita Mwokozi, nakuita Yesu Bwana, ukiwa ni mkubwa Bwana, ukiwa ni mbaya Bwana, Baba, umesema mpaka na mawe, mawe yanakuja mpaka na upanga wako kwa ajili ya ukiwa, mpaka na moto. Umesema unaenda kuua mpaka samaki, mpaka samaki unawaua ili tuwe wakiwa Bwana. Ni maneno gani hayo Baba? E Mungu, ni maneno gani hayo Baba? Ni ukiwa wa namna gani unaenda kumkomesha na mwanadamu? Umesema unaenda kumwangamiza na mnyama ili kuwe na ukiwa ambao haujawahi kutokea. Ukiwa, ukiwa, Uko mbele yangu Tanzania, nimlilie nani mimi Bwana? Nimlilie nani mimi Bwana? Kwa ukiwa wa ajabu unaosema juu ya Tanzania. Naomba rehema Bwana, naomba rehema Bwana, naomba rehema Bwana, naomba rehema Bwana kwa ajili ya ukiwa wa nchi yangu, kwa ajili ya ukiwa wa taifa langu Tanzania, kwa ajili ya ukiwa wa nchi yangu Tanzania. Naomba rehema. Kanisa tuombe, kanisa omba kwa Bwana. Ukiwa ni wa ajabu, anaenda kuwa mpaka samaki, anaenda kuwa mpaka wanyama, oh, mpaka na milima, mpaka na ndege wa angani. Ni ukiwa wa namna gani? Ni maafa ya namna gani? Nakuita Bwana, nakuita Bwana. Kinachoitokea Tanzania ni kibaya, kinachoitokea nchi yangu ni kibaya Baba, hakijawahi kutokea, hakijawahi kutokea, lakini kinakuja Tanzania, kinakuja kwenye nchi ya Tanzania ambacho hakijawahi kutokea. Unaenda kuwa mpaka samaki, unaenda kuwa mpaka na wanyama, unaenda kuwa mpaka na ndege wa angani, unawakomesha mpaka na wanadamu, kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya ukaidi. Wewe Bwana, nakuita Baba, Baba, ukiwa ni wa ajabu, ni wa ajabu Mungu, unakwenda kuitokea Tanzania ni ukiwa wa kutisha, unaenda kuiangusha mpaka milima. Oh, Baba, ni ukiwa wa ajabu, ukiwa wa kutisha sana Baba. Ilitupasa wote tuwe hapa, ilitupasa Baba Tanzania yote tuwe hapa, ilitupasa Iringa yote tuomboleze kwa ajili ya ukiwa unaokuja ambao haujawahi kutokea. Ni ukiwa wa ajabu, wa ajabu mno. Paza sauti mwanadamu, omboleza, acha mizaa, acha mizaa. Mwanadamu omboleza, acha mizaa. Linalokuja halijawahi kutokea, linalokuja ni janga ambalo hatujawahi kuliona, hatujawahi kulishuhudia. Linakuja Tanzania, linakuja Tanzania, linakuja Tanzania. Ole wetu Tanzania, ole wetu sisi tukao Tanzania. Linalokuja ni baya, linalokuja ni baya. Amesema na moto, amesema na moto unakuja, amesema na moto, hajatuficha, hajatuficha. Na uona hata sasa, na uona moto unawaka Tanzania, na uona kanisa moto unawaka Tanzania. Omboleza wewe, omboleza mwanamke, omboleza kijana, omboleza mabinti, omboleza wababa, tuomboleze juu ya taifa la Tanzania la kwetu, juu ya Tanzania nchi yetu, tuomboleze, tuomboleze. Tanzania inakwenda kupigwa. Ita masika, ita makabasi. Baba, tumefikwa na mabaya, tumefikwa na mabaya, tumefikwa na mabaya, tumefikwa na mabaya. Hayuko wa kutusaidia, hayuko wa kutusaidia, ni wewe tu. Hayuko, hatuna mwingine.
Hizo nyota na mwezi ni uchafu, hizo sanamu na jua ni uongo, hayo mamiungu ni uongo. Yesu, Yesu nakuita, Yesu nakuita, Yesu nakuita. Umesema unakwenda kuitetemesha mpaka na milima, unaigonganisha. Bwana, ni tukio la namna gani? Ni ukiwa wa namna gani uliokusudiwa kwetu juu ya Tanzania, juu ya Iringa, juu ya makabila yote, juu ya mikoa yote, juu ya bahari ya Tanzania. Umesema unakwenda kuangamiza mpaka samaki, unakwenda kuwaua mpaka na wanyama, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kosa letu wa Tanzania, unakwenda kuua mpaka ndege wa angani. Bwana, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, pigo linatisha, hilo pigo ni baya, hatuwezi kustahimili, hatuwezi Bwana kustahimili. Pigo letu ni baya, pigo letu ni kubwa, hilo pigo ni kubwa Bwana, hilo pigo ni kubwa Bwana. Baba, tusaidie, hilo pigo letu ni kubwa, huo ukiwa ni mkubwa, hiyo hasira yako ni kali Bwana. Bwana Yesu, hasira yako ni kubwa. Umesema unaenda kuita upanga, hatujawahi kuuona upanga wako, hatujawahi kushuhudia upanga wako, lakini umesema unakwenda kuita upanga wako. Hatuujui, hatujawahi kuuona, lakini umesema unakwenda kuita kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya nchi yetu. Bwana, Bwana, Bwana Yesu, ukiwa wetu, ukiwa wetu Bwana, ukiwa wetu, ukiwa wetu Baba, ukiwa wetu Yesu, Yesu ukiwa, Yesu ukiwa, Yesu ukiwa wetu, ukiwa nchi yetu, ukiwa nchi yangu Tanzania. Unakumbuka siku ile nikiwa pale Chamwino, Bwana Yesu, ninakukumbusha, nilikuwa nalia. Unakumbuka nilienda mpaka TBC kwa ajili ya mambo kama haya. Pale Dodoma TBC nilienda, nilifuatilia warekodi kwa ajili ya ukiwa kwa wakati ule, lakini walikataa. Walipoona maji yamemwagika, wakasema ni kweli ulinituma. Watanzania, ole wetu wa Tanzania, Bwana ameleta ukiwa, Yesu ameleta ukiwa. Tukubali neno lake, tuomboleze, tuyaache masanamu, tuyaache mamiungu, tuyaache manyota na mwezi. Yesu amekasirika. Yesu hana mbadala. Kanisa tuombe, Watanzania tuombe. Mabaya yetu yamefika mbinguni juu kwa Mungu. Uovu wetu umefika mbele za Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hatuna pa kujitetea, tuomboleze.
Baba, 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 tuko vibaya. Watanzania tuko vibaya, Watanzania tuko vibaya. Umesema mpaka mawe, umesema utaleta mpaka mawe. Baba, mpaka mawe utaleta, mpaka mawe utayaleta. Umesema utaleta mawe kutoka mbinguni, utaleta mawe kutoka mbinguni ili kutupiga Watanzania. Tunaponaje? Tunaponea wapi? Na hizo silaha zako tunaponea wapi Bwana? Tutaponaje? Tutaponaje? Na moto umesema utawasha na moto, mpaka ninauona, mpaka ninauona kwenye maombi moto. Baba, Baba, adhabu yangu imekuwa kubwa, adhabu ya nchi yangu zimekuwa kubwa. Na kuita Bwana, adhabu ya nchi yangu ni kubwa, uovu wangu ni mwingi, nimetenda uovu, nimetenda dhambi. Baba, Baba, nakuhitaji, nakuhitaji Bwana, nakuhitaji, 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 nakuhitaji Baba. Itarabasi ripapapapa rapatosaka. Bwana turehemu, turehemu wa Tanzania, irehemu nchi hii iliyojaa uchafu, iliyojaa uzinzi, tamaa, rushwa. Yesu nakuita, Yesu nakuita. Mlilie Bwana kabisa, tumulilie Bwana wa Tanzania. Hali yetu ni mbaya, uovu wetu ni mwingi, tumlilie Bwana. Tuomboleze kanisa, watoto omba, vijana omba, wababa omba. Uovu wa nchi yetu umekuwa mwingi, taifa linakwenda kupigwa na aliyeliumba. Itabasi. Ibasi. Ibasi. Tusaidie. Amen. Tuko vibaya Bwana, tuko vibaya sisi na watoto wetu na wajukuu wote na baba zao na babu zetu na baba zetu na mama zetu, tuko vibaya, tuko vibaya, tuko vibaya, tuko vibaya, tuko vibaya, tuko vibaya.
Tuko vibaya. Tanzania tuko vibaya. Tanzania tuko vibaya. Tanzania tuko vibaya. Tunahitaji rehema. Tunahitaji rehema. Tunahitaji rehema. Tunahitaji rehema. Tunahitaji rehema Baba. Janga hili ni kubwa kwetu, lakini uovu wetu umetufikisha hapa. Matendo yetu mabaya Bwana yametufikisha hapa Bwana. Matendo yetu ya baba zetu, ya mama zetu, ya kaka zetu, wajomba na mashangazi na wakao Tanzania yametufikisha hapa. Ole wetu, ole wetu, ole wetu wa Tanzania, ole wetu wa Tanzania, ole wetu wa Tanzania. Linalokuja, linalokuja halijawahi kutokea, halijawahi kutokea, halijawahi kutokea, halijawahi kutokea. Yes, yes, yes. Glory. Yes, glory. Yes, glory. Rapapapa, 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 rapapapa. Yesu, Yesu, tuhurumie. Rakosaka, matoribo, rapapapapa, rekesekeriabo, ritaribo, siya, rosakatakataka, rakasayabo, ripataribo, rakosaka. Tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana. Kinachokuja ni kibaya. Araposa, rikasaka, rapapapa, masakayo, ritaribo, rakatakataka. Oh, Bwana, oh, Yesu, rehema, rehema zako. Tunaomba, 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 tunaomba rehema, tunaomba. Wege na samaki na milima Baba na ardhi Baba, kwa jina la Yesu tunaomba. Itaribu, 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 itaribu. Rakakakakaka. Rosakariapo, ripaposa, rapapapapa, rapapapapapapapapa. Nakuita Bwana, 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 Nanarobos, nakuita Bwana, Napos, nakotaribo, nakuita Bwana, nakuita Bwana, Mungu, Muumba mbingu na nchi, nakuita wewe kwa Tanzania, nakuita Bwana. Itarapos, Ekabakosie. Ekarapasata. Rapasata libos. Ekarapapapapa. Rapapapapa. Ekarabasiki. Nakuita Bwana, nakuita Bwana, nakuita Bwana, nakuita Bwana, uovu wetu Tanzania, nakuita Yesu, nakuita osha, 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 osha yetu Bwana.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Nakuita Bwana, nakuita Bwana, nakuita Bwana, sina mwingine, nakuita Bwana Yesu wa msalaba, Yesu wa kabila la Yuda, nakuita mimi Bwana Yesu, naomboleza kwako, nakuita Bwana Holy Ghost. Rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Nakuita Bwana, nakuita Bwana, nakuita Bwana, nakuita Bwana Yesu Kristo, nakuita Bwana, nakuita Bwana, nakuita Bwana Yesu, nakuita Bwana, nakuita Bwana, nakuita Bwana,
Kama si wewe, wote simo
nakuita Bwana, nakuita Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nakuita Bwana juu ya ukiwa wa nchi yangu Tanzania, juu ya ubaya wa nchi yangu Tanzania, juu ya uovu wa nchi yangu Tanzania, juu ya uasi wa matendo ya Watanzania na ukaidi wa mimi Tanzania na kiburi cha mimi Tanzania na wakuu wangu na watoto na wamama na wababa. Nakuita Bwana, nakuita Bwana
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu
Yesu, nakuita, nakuita, nakuita Yesu wa Nazareti, nakuita Yesu wa Nazareti uliye hai, nakuita Yesu wa Nazareti, Yesu mwana wa Mungu, nakuita uliye hai kwa Tanzania, nakuita Yesu, nakuita Yesu. Nibadilishe, nibadilishe mimi. Yanayokuja mbele yangu ni machungu, sijawahi kuyashuhudia, lakini wewe umesema haubadilishi wala hurudi nyuma.
Iko marekasi mdari wa vita, nakuhitaji Bwana, nakuhitaji Bwana, na rehema zako eje mdari wa vita, fadhili zako ni za ajabu, kwa jina la Yesu Kristo, heshima ni za kwa jina la kwa damu ya Yesu Kristo, wa vita, kwa damu ya Yesu, utukufu na heshima ni
E Mungu, e Mungu, e Mungu, e Mungu, naponaje? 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 E Mungu, e Mungu, e Mungu, naponaje? Naponaje mimi?
wewe mmoja wewe. Twende kwa nani Bwana?
Naponaje? Naponaje?
Twende kwa nani kama si wewe?
Naponaje?
Twende kwa nani Bwana kama si wewe?
Naponaje Mungu?
Twende kwa nani Mungu kama si wewe?
Naponaje Baba? Naponaje mimi?
Oriaka,
Ninaponaje?
oriaka, oriaka, mstari wa vita, Twende kwa nani Bwana?
Ninaponaje? Naponaje? Naponaje?
Kande kwa rosimoka oria kasimoreka
Naponaje?
Oria mokariokosa jemdari wa vita, ninakutaka Bwana na nguvu zako kwa jina lako Yesu Kristo, ukatane Bwana Yesu okosimokoria okosimokori oria mokasi okosimoriaka okosimoriaka jemdari wa vita, twende kwa nani Bwana?
Yesu Kristo.
Tumekumbatia ibada ya sanamu.
Tukusanyike.
Asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa, jitahidi kuwa msikiaji na mwelekevu wa moyo. Jitahidi kanisa kuwa mtu unayesikia sauti ya Bwana na maagizo yake na kukubali kuelekea katika yale Mungu anayokusemesha. Jitahidi kwenye hilo eneo. Bwana asifiwe. Tupo kwenye wakati mgumu sana, halafu unajipeleleza mwenyewe ndani yako, wewe unajipeleleza, unamwamini Bwana? Unaliamini neno lake? Unawaamini watumishi wake? Uwe unajipeleleza binafsi yako. Ukiona uko sawa, jitahidi kutengeneza. Bwana asifiwe. Yaani haya majira yote haya na maombi na yote tunaofanya pia ni muda wa matengenezo kwa sisi sote na kwa matendo yote ni muda wa matengenezo, ni urejesho kabla ya tukio, ni kutengwa na kukombolewa kabla ya wakati. Usimpangie Mungu. Bwana asifiwe. Mungu hapangiwi. Usiingize vitu kinyume na maelekezo ya Mungu. Unanielewa mwanadamu? Na unaloweza jitahidi kuwa mtendaji. Acha ushabiki, kuwa mchezaji, usiwe mshabiki. Umenielewa kanisa? Umenielewa? Kwa sababu utafika wakati utaanza kuliliana. Kwa hiyo mambo ya kuliliana sio mazuri. Shemasi, naomba chombo tumalizie ibada yetu kwa kumtolea Mungu matoleo. Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, nguru na vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo na nafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi Peleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Funika macho niombe kwa ajili ya matoleo yako katika jina la Yesu. Kumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi yetu. Baba, wewe ni Mungu, tunasema asante kwa matendo yako. Tunaendelea na maombi yetu Baba. Ubarikiwe kwa ajili ya matendo hayo makuu. Wewe ni Mungu uliye hai, na majira haya Baba, watu wako wameleta sadaka ya upendo katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana na Mwokozi, wewe ni msaada, wewe ni kimbilio. Umejaa neema na rehema, umejaa matendo makuu. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu uliye hai. Baba, wewe ni mwenye kubariki na kuinua, lakini bado tunakungoja kwa habari ya maombolezo tulionayo, tunakuhitaji. Kwa Yesu Mwokozi, wewe ndio msaada, wewe ndio kimbilio. Bwana asifiwe. Nimeambiwa kuna mtu anataka kumpa Yesu maisha yake. Kabla sijamalizia ibada, naomba huyo aliyo tayari kuja kuokoka, karibu. Mlango bado uko wazi wa Yesu kuokoa. Sawa, hebu geukia huko, geukia huko. Wokovu ni njia ya msamaha wa dhambi, ambaye anayesamehe dhambi ni Yesu. Kwa hiyo ukiwa umepata nafasi ya kuingia mahali hapa na